Hem, tueleze kifupi.
Mtumishi wa Mungu mwana nabii, mkono wangu wa kulia ninaye dada kwa majina anaitwa Mesia Lucas, ni mkazi wa Kiranyi. Yuko mahali hapa akishuhudia matendo makuu ambayo Mungu amefanya juu ya maisha yake. Dada huyu anasema kwamba ndani ya mwaka mmoja na miezi 5 amekuwa na tatizo la kukojoa kitandani, ambapo lilikuwa likimpelekea kukosa amani na furaha, kwa sababu wakati mwingine anapokuwa amekaa katikati ya watu au anapokuwa amekaa tu kawaida, lile tatizo linakuwa limejitokeza. Dada huyu anasema kwamba wakati hilo tatizo lilikuwa linampata, wakati mwingine alikuwa hajitambui kabisa. Lakini anasema baada ya ibada ya tarehe 6 mwezi huu wa 5, mtumishi wa Mungu mwana nabii alikuwa madhabahuni. Wakati alipokuwa anaomba na mama mmoja aliyekuwa na uvimbe mkono wake wa kushoto, alikuwa anashuhudia, anasema kwamba alikuwa wakati mwingine haja kubwa na haja ndogo vinapita hapo hapo. Mtumishi wa Mungu uliweza kutamka neno ukasema kwamba yeyote mwenye matatizo ya kukojoa kitandani aje. Binti huyu anasema kwamba aliweza kunyanyuka kwenye kiti chake na akaja mbele kwa sababu ni tatizo lilikuwa limemkera. Na baada ya mtumishi wa Mungu kusema maneno machache, binti huyu anasema ya kwamba wiki yote hii amekuwa kwenye mwendelezo na ile hali haijajitokeza tena, kiasi kwamba haikuwa rahisi. Kiasi kwamba haikuwa rahisi ndani ya wiki moja lisimtokee. Anasema ndani ya wiki moja linajitokeza mara 4 au wiki nzima ikawa anakojoa kitandani. Kwa hiyo yuko mahali hapa akishuhudia uponyaji ambao Mungu ameufanya juu ya maisha yake.
Hallelujah. Haupigi makofi kwa sababu uzito wa tatizo hauujui. Hem, tuambie jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mesia Lucas.
Mesia Lucas. Unaishi wapi?
Kiranyi.
Kiranyi. Hem, tuambie ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na tatizo la kukojoa kitandani.
Kukojoa kitandani?
Ndio.
Kwa muda gani?
Nilikuwa kwa mwaka na miezi 5.
Mwaka mmoja na miezi 5.
Ndio.
Unakojoa kitandani?
Ndio.
Inakuwaje yani?
Unakuta nimelala usiku, naota niko na rafiki zangu, natembea nao shuleni, yani naenda chooni kujisaidia. Ile naota hivyo, ile napandisha sketi na shusha, nakuta nimeshajisaidia hapo hapo haja ndogo hapo kitandani.
Kwa kwenye ndoto unaota kama unaenda kujisaidia.
Ndio.
Alafu unapojisaidia kwenye ndoto ukiamka umeshajisaidia kimwili.
Ndio.
Kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 5.
Ndio.
Hiyo hali ilikuwa inatokea mara ngapi labda kwa wiki?
Wiki naweza nikakojoa mara 4 au nafululiza wiki nzima.
Wiki nzima?
Ndio.
Yaani usiku kila asubuhi ukiamka godoro limeloa.
Ndio, mpaka shangazi akachukua hatua ya kuniwekea karatasi.
Karatasi?
Ndio.
Ha, lailoni.
Ndio.
Ili nini?
Ili nisije nikaloanisha godoro.
Unaona maneno. Una umri gani?
Na miaka 15.
Miaka 15.
Ndio.
Wewe ulivyokuwa unajisikia unaona inatokea, ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia aibu sana.
Vibaya.
Vibaya sana kwa sababu na mtoto wa shangazi yangu nakaa naye hapo nyumbani. Ananiambia, dada, mbona asubuhi unaamka umejikojolea, una shida gani?
Mtoto ana umri gani yeye?
Mimi sijui ana miaka 10, mimi sifahamu.
Ni mdogo wako?
Ndio.
Lakini anakushangaa.
Ananishangaa mwenyewe, ninaona aibu.
Na yeye hakojoi.
Hakojoi.
Alafu wewe ndio unakojoa kitandani.
Ndio.
Naona. Uko darasa la ngapi?
Nipo form 1.
Form 1.
Ndio.
Naona ndugu zangu, hili ni tatizo pia linamuathiri kisaikolojia. Binti kama huyu akisoma, yani hawezi mambo mengine hawezi kuconcentrate vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna shida kubwa ambayo anawaza kila siku na ni aibu kila wakati. Ilikuwa tu inatokea wakati umelala au wakati mwingine ilikuwa inatokeaje?
Hapana, saa nimekaa mfano nafanya kazi ya nimeinama.
Ndio.
Hapo hapo unapita ni bila kujielewa, najishtukizia umeshapita.
Ngoja nisogee. Rudia tena. Unasema?
Yani unakuta nimeinama nafanya kazi. Au nimesimama.
Ndio.
Unapita hapo hapo bila kujielewa.
Mkojo.
Yeye unapita hapo hapo. Sijielewi kitu chochote, unakuta nimesimama unapita au nimeinama unapita hapo hapo, ndo nakuja kujishtukia.
Kwa hata ukiwa mbele za watu inatokea tu.
Ndio.
Hiyo ya kutokea hivyo ukiwa macho kabisa, sio ndoto.
Ni kama mara ngapi? Ni mara nyingi tu sana.
Sifahamu. Ndio, ni mara nyingi tu ilikuwa natokea hivyo, ndio.
Ilishawahi kukutokea katikati ya watu
Hapana, katikati ya watu wengi haijawahi kunitokea, lakini nyumbani na shuleni.
ukiwa unafanya kazi zako, ndio unashangaa mkojo umepita na hujui umepita saa ngapi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona makubwa. Nilikuwa nafikiri ni ndoto tu, lakini kumbe wakati amekaa tu hivi anafanya shughuli zake, mkojo unapita, hajitambui kwamba umepita saa ngapi. Hii inahuzunisha, ni mbaya mbaya. Unajua uhalisia wa tatizo analijua mtu mwenyewe. Yaani muhusika ndiye anafahamu uhalisia aliokuwa anaupata, shida aliyokuwa anaipata, kwamba aibu gani. Kwa hiyo ulikuwa hujiamini hata ukikaa mbele za watu, kaa kanisani hujiamini vizuri, hujiamini.
Hapana, nilikuwa yani sijiamini, yani nikikaa hata karibu na mtu najisikia yani kama yani umeshapita kabisa. Yani najisikia aibu hadi kukaa karibu na mtu.
Oh. Mwaka mmoja na nusu. Sasa hebu tuambie, unasema kwa wiki ilikuwa inatokea saa nyingine mara zote na saa nyingine ikipungua sana siku 4. Kwa hiyo ni kila siku pale kwa wiki, ukiacha yani ukipona ni bahati bahati kwa siku moja ile usiku ukiamka ukiona haujakojoa ni bahati sana tu hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa hebu tuambie nini ambacho kimetokea?
Baada ulikuwa unamwombea mama mmoja alikuwa na uvimbe upande wa kushoto.
Ndio?
Akasema yeye hapo haja zote zinapita, haja kubwa na ndogo.
Ni ilikuwa ni lini?
Jumapili ya tarehe 6.
Jumapili ya tarehe 6. Leo ni Jumapili ya tarehe 13. Jumapili iliyopita.
Ndio. Yule mama akatoka mbele ukamwombea, ukarudi madhabahuni, ukatembea mpaka hapo mbele, ukasema wenye tatizo la kukojoa kitandani au mwenye kupita haja zote asogee mbele. Baba mmoja akasogea mbele, alikuwa amesimama hapo, alikuwa amevaa Masai shuka. Mimi nilikuwa nimekaa kule nasema sijui niende, sijui nisiende.
Ndio.
Ila nikasikia ujasiri, nikasimama, nikakimbia mpaka hapa mbele, ndio nipo nikakuelezea.
Ukakimbia mbele.
Ndio.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Kuanzia Jumapili ile baada ya maombezi nimetoka hapa kanisani. Nimekuwa nikija katika maombi ya mwendelezo, sijakojoa tena kitandani. Namshukuru sana Mungu.
Hallelujah. Rudia tena. Tangu Jumapili umetoka hapa, unasema hujakojoa tena kitandani mpaka leo, siku ya 7 leo.
Ndio. Sijakojoa tena kitandani mpaka leo saa hii. Ndio. Hata nikiwa nafanya kazi zangu haupiti tena kuanzia nimetoka hapa.
Haupiti mkojo. Kwa hiyo vile ulivyokuwa unaota ndoto, ulikuwa ukiona hiyo unaamka kabisa vizuri tu unaenda kukojoa bila shida.
Ndio, kwa sasa sioti tena.
Hauoti tena zile ndoto.
Ndio.
Yaani ndoto imefutika na hiyo hali ya kukojoa tena kitandani imeisha. Kwa hiyo unaweza tu unaamka tu usiku kama kawaida unaenda kukojoa.
Ndio. Ndio.
Jamani, mpeni Yesu makofi mengi.
Mtumishi wa Mungu, kwa kuthibitisha kabisa yupo shangazi yake.
Shangazi, oh, mpeni Yesu makofi mengi kwa ajili ya shangazi. Shangazi tuambie.
Emmanuel, namshukuru sana mtumishi Mungu wa madhabahu ya ukombozi.
Ndio?
Nimeona akizidi kunitendea mambo mengi na ya ajabu. Mtumishi wa Mungu, binti huyu nilimchukua mwaka jana. Ni mtoto wa kakaangu kwa upande wa babangu mkubwa.
Sawa?
Alivyomaliza la saba, mama yake akawa amenipigia simu. Akaniambia kuna shangazi yako hapa, naomba kama una uwezo nisaidie kumpeleka preform 1. Mtumishi wa Mungu, nilivyomchukua huyu binti, amekaa kama wiki hakojoi. Lakini baada ya hapo kila nikiingia chumbani kwao, mtumishi, kuna harufu ngumu sana yani ya mkojo. Unajua mtumishi, mkojo wa mtu mzima unavyonuka vibaya.
Ndio?
Nikijaribu kumuoji ananiambia hapana shangazi. Ikabidi niingie store nikatoa godoro jipya lilikuwa na nailoni yake. Nikawa namwekea, lakini mtumishi asubuhi akiamka lazima ameloa. Anaosha vyombo lazima ameloa. Akiwa na wenzake, hata kuna binti niko naye tena kakaangu ananiambia, shangazi, mbona huyu dada nikikaa naye hivi saa zote ameloa? Nikawa namwambia basi tumuombe Mungu ambadilishe. Namshangaa sana mtumishi wa Mungu juzi Ulivyotamka lile neno nikawa namshtua yule binti ndio kuna nenda mwambia Mesia anyanyuke. Nikakuta ameshazama amepiga magoti analia. Nikasema asante Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tangia Jumapili sijaona sikia harufu ngumu ndani, yeye mwenyewe hajaloa, alafu anakuwa mwepesi hata kufanya kazi. Alikuwa mtumishi unaweza akakaa hivi akaishia usingizini hapo hapo, akitoka shule na begi lake akiweka hapo, unamkuta amelala hapo hapo, akimaliza kula analalaga hapo hapo. Unamuuliza una shida gani, ndio anashtuka, anamwambia hapana shangazi.
Kwa hiyo hebu tuambie, kuanzia Jumapili mpaka leo anavyoshuhudia ni kweli haja?
Ni kweli kabisa baba. Ni kweli kabisa. Hata juzi niliweza kuja hapa nikamueleza mwalimu, kweli sijasikia tena tatizo lolote, ndani kuna harufu nzuri, hakuna tena ule unyevunyevu. Mwenyewe hata ukimkuta amesimama hivi, mtumishi ni mkavu, akiwa amevaa hivi nguo unakuta imeloa.
Akiwa tu amesimama ghafla tu.
Amesimama hivi. Alafu namuuliza Mesia imekuwaje? Ananiambia hapana shangazi, nimeingia tu chooni nimejitawaza suruali imeloa bahati mbaya. Basi na mimi nakuwa muelewa na muacha.
Oh. Unaona? Anajaribu namna tu afanyeje, maana ni jambo ambalo linatokea bila yeye kujua. Ya anashangaa tayari mambo yameshaharibu, atafanyaje? Lakini cha ajabu, Yesu ni mfuta machozi. Yesu ni muondoa aibu. Anaondoa nini? Aibu. Kwa unajisikiaje shangazi yako? Unajisikiaje huyu?
Nasikia amani sana mtumishi, maana mama yake alishaniambia hebu mlete labda nimrekebishe. Ile waliofunga ile wiki mbili Pasaka akaenda kwa mama yake. Mtumishi anarudi ananiambia mama amenipiga mpaka amening'ata shangazi.
Oho.
Amepigwa kabisa. Mama yake anamwambia mbona unaniletea aibu kwa watu?
Yaani mama yeye anajua kubondia. Yeye anajua kuzipiga, lakini hizi za kiroho hazijui. Kumbe tatizo hili sio la kimwili. Kwani yeye mtoto anapenda? Eti utapiga mpaka lini? Hapendi. Na wala hakuna mtu anapenda kufanya aibu. Ila yeye anajikuta mambo yameshaharibika na umri mkubwa kama huu. Ingekuwa ni mtoto mdogo labda kumuonya, unajua huyo labda anafanya makusudi. Lakini huyo hafanyi makusudi. Eti ulikuwa unafanya makusudi?
Hapana.
Hapana. Unaona? Lakini pamoja kumrekebisha ndio ile kutandika, lakini hamna kitu. Pepo huwezi ukalitoa kwa ngumi, kwa kiboko. Haleluya. Haleluya. Wewe unajisikiaje sasa hivi umepona?
Sasa hivi najisikia furaha sana, amani, najisikia na amani, ndio.
Furaha sana. Amani. Unawaambiaje? Kuna wengine wanakusikiliza hapa, wengine wanakusikiliza kwa njia ya redio, wanakutazama. Unawaambiaje?
Nawaambia waamini, ukiamini katika madhabahu hii Mungu atatenda tu.
Waamini.
Ndio.
Bwana kubariki. Inua mikono yako juu. Nikuombee neema zaidi. Emna wewe inua mikono yako huku mbele. Tumuombee neema aendelee. Adui huyu aliyemtesa alikusudia avuruge future yake, avuruge hatima yake. Hawa ni waua hatima, waharibu hatima. Maana yake huyu binti huenda ana nyota nzuri kubwa, lakini adui aliona mbele kwamba atafika wapi. Sasa hebu muombee neema ya Mungu iongezeke, hatima yake kama ni kusoma asome kwa viwango vya juu. Baba, kwa jina la Yesu, shika tumbo lake. Kwa Yesu Kristo, na mfiche huyu binti kwenye nguvu ya damu ya Yesu. Maajenti wa kuzimu hawatamuona. Elimu yake naificha kwenye moto. Wachawi hao hawatamuona tena kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza kuanzia leo ushindi. Elimu yake, maisha yake nayaficha kwenye moto wa damu ya Yesu. Mapepo, wachawi mliomrushia pepo la aibu, pepo la kukojoa kitandani, hamtamuona tena kuanzia leo, na hayo mateso hayatarudi tena kwa jina la Yesu. Peni Yesu makofi.